Umetimia mwezi mmoja tangu Urusi ilipoivamia kijeshi Ukraine. Rais wa Ukraine ametoa wito wa kufanyika maandamano ya kimataifa mwezi mmoja tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Takribani watu wanne wameuawa wakiwemo watoto wawili na wengine sita wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya jana usiku mashariki mwa Ukraine. Gavana wa eneo la Lugansk amevishutumu vikosi vya Urusi kwa kutumia silaha nzito katika kijiji cha Lubenzihe. Viongozi wa NATO, G7 na EU kujadili uvamizi wa Urusi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, Josep Borrell, amesema serikali ya Urusi haina nia ya kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano nchini Ukraine kwa sasa, kwani Moscow haijafikia kile inachotaka katika uvamizi wake. Borrell amesisitiza kuwa Umoja wa Ulaya na washirika wake wataendelea kutoa msaada wa kijeshi kwa jeshi la Ukraine. Akizungumza kabla ya mkutano wa kilele cha jumuiya ya kujihami ya NATO unaofanyika mjini Brussels nchini Ubelgiji, Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Rais Putin amefanya kosa kubwa la kuanzisha vita dhidi ya taifa lililo huru na kwamba amepuuza nguvu za kijeshi na ushujaa wa watu wa Ukraine. Stoltenberg amesema viongozi wa NATO katika mkutano huo watajadili ni jinsi gani wataendelea kuisaidia Ukraine. Hii ni Dilunga TV na ninakuletea makala haya kupitia ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata simulizi pamoja na makala mazuri. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Ni follow Instagram na like page yangu ya Facebook kwa jina la Suleiman Dilunga TZ.